Tanzania inakadiriwa kuwa na wastani wa wanawake wapya 3,000 wanaopata ugonjwa wa fistula kwa mwaka wakati wa kujifungua. Daily News Digital inazungumza na Dr. James Chapa kuhusu tatizo hilo.
Inakadiriwa kwamba kila mwaka tuna wagonjwa takriban 3,000 hivi wapya wa fistula. Lakini kwa jambo baya ni kwamba ambao wanapata matibabu ni chini ya 1,500. Sababu ziko nyingi. Mkoa wa Dodoma ni kati ya mikoa ambayo ina wagonjwa wengi pia wa fistula.
Kufuatia changamoto hiyo, chama cha madaktari wa fistula hapa nchini kwa kushirikiana na madaktari kutoka Canada wanaanzisha kambi ya matibabu ya fistula katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma bila malipo.
Kama chama cha madaktari wa fistula ambacho kilianzishwa kwa malengo matatu hususa, kwanza kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na tatizo la fistula, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, chama chetu kinafanya kazi ya kutibu wagonjwa wa fistula, lakini pia lengo jingine kubwa ni kufanya utafiti kuhusiana na fistula, sababu tunajua hatuwezi kupanga malengo yoyote bila kuwa na tafiti. Kufanya kazi hizi kwa kweli hatuwezi kufanya peke yetu kwa sababu tunahitaji pia utaalamu wa ziada, lakini pia tunahitaji kuwezeshwa kifedha. Kwa hiyo huwa tunafanya na wadau wa fistula mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kufanya shughuli zetu. Na kwa mkoa wa Dodoma tuliona ni vizuri kuja hapa baada ya kupata ufadhili kutoka kwa wenzetu kutoka Canada wanaitwa MMS Foundation kwa ajili ya kuja kutibu wagonjwa Tanzania, na tukaona kwa kweli ni vizuri safari hii tukafanya shughuli hii Dodoma, tukawafikia na wakina mama ambao wanataabika na huu ugonjwa Dodoma. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo ni kambi ambayo itakuwa ya wiki mbili. Ilishaanza wiki iliyopita kukusanya wagonjwa na wiki hii tumeanza kufanya upasuaji. Tunategemea kutibu wagonjwa 20 kulingana na muda pamoja na bajeti ambayo ilikuwa imekasimiwa kwa ajili ya shughuli hii.
Na sisi tuwahakikishie kwamba kama wizara tutaweka mazingira wezeshi ya kuhakikisha kwamba wanafanya kazi yao vizuri. Tunafahamu kwamba kwa madaktari wageni wanahitajika kulipa gharama mbalimbali ili waweze kuingia kufanya kazi nchini, na tutaweka utaratibu mzuri zaidi kwa wao kuhakikisha kwamba wanatoa huduma hiyo kiurahisi zaidi, kwa sababu huduma hii ni huduma ya kibinadamu. Tutaweka mazingira hayo na tutaangalia pia namna ambavyo vifaa vinavyokuja kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye mahitaji kama haya tunavipata kwa njia rahisi, hasa pale ambapo vinatolewa na watu ambao wanahitaji kuja kuwasaidia watu wenye mahitaji katika nchi yetu.
Mwenyeji wa mkoa huu Anthony Mtaka ndiye anazindua kambi hiyo. Anataja mikakati ya mkoa katika kupambana na ugonjwa wa fistula.
Wanapotushika mkono waone zipo juhudi ambazo sisi wenyewe ndani tunazifanya. Sasa ndani ni pana, inaweza kuwa ndani ya mkoa, sisi wenyewe tukajiorganize tukaona kama kuna kitu tunataka tukifanye kwenye eneo lako la fistula, ukasema jamani, kiportion hiki mkikichukua watu wa mkoa, sisi tuko tayari kufanya. Sasa kwa mfano, maeneo mawili ambayo yana madhara makubwa kwa Dodoma ni Mpwapwa na Bahi. Kwa tunaamua kwenye content tuna customize nchi, tuna customize mkoa, tunaenda kwenye wilaya. Sasa budget ya kwenda kwenye wilaya ni shilingi ngapi? Kwa hiyo president unaleta, mimi mwenyewe kwenye mkoa naangalia kama naweza nika raise, nikakwambia mnaendeni mkafanye kambi pale Mpwapwa. Hebu tuwafuate wateja kule waliko. Sasa kule tunataka kufanya vitu viwili. Moja ni kwenye kutibu, lakini mbili tuka get interest ya kutafiti. Kwa nia watu wanapata hii shida kubwa sana. Kwa sababu fistula kuna challenge ya magonjwa ya zinaa. Kuna challenge ya watu kupata matibabu kwenye mionzi. Kuna challenge ya uzazi, mtu kwenye kujifungua pengine katika hali ya kawaida mshindo ule, au katika kutumia upasuaji yale yakatokea makosa. Sasa je, hizi sifa zote tatu kule Mpwapwa zipo? Kwa mimi niko tayari kusupport. Mimi nadhani kikusupport mimi unaweza kupata wenzangu wa aina yangu labda 10. Wasema kitu kizuri tukifanye.
Wataalamu wa afya wanaeleza kuwa miongoni mwa athari za ugonjwa huo ni kupoteza uwezo wa kudhibiti haja ndogo au kubwa, na pia zinaweza kutoka kwa wakati mmoja kupitia njia moja. Hii ni Daily News Digital, mimi ni Benedict Msungu. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram.